Haina shida.
Basi unaweza kunisaidia kwa namba hata tukaongea.
Utanipigia.
Sawa, nitakupigia.
Sawa.
Sawa.
Kijana, amefanya kazi, mimi niko hapa kwa nyumba napumzika.
Naam boss. Ah, boss. Nilikuwa nauliza hii takataka nitamwaga wapi baada ya kutoa?
Ah, nitamwaga kwa ile shamba nilikuwa nakuonyesha hivi.
Sawa boss.
Nikikumbuka ladha yake, anipenda na mimi nampenda. Hebu jeti kapita nako.
Hey, bro aje? Uko poa?
Mimi niko poa ba. We Clinton, vipi?
Hey, vipi? Mm. Poa, mi niko tu.
We huko unatoka kufanya nini huko?
Sinatoka tu kuchapa tu maraundi kiasi, kuonako mazingira vile inakaa.
We na hizi na kuchapa raundi zako. Mbona kitambo? Si nidhani uliacha hizi tabia zako.
Na hizi tabia sizikuacha.
Lakini mimi sikuamini. Kama natoka huku,
Hauniamini aje? Si mimi hata naona tu umefurahi, sijui kuko na mtu hapo mwenye muongoja.
hebu achana na mimi.
Mm.
Vipi? Umekuwa unataka aje sasa? Sima nimedhani unapita unaenda zako.
Na hata sija hata pia mimi sijakwambia. Pia mimi sijui nilikuwa nimepata hapa mtu. Wacha hata nimcall.
Usiniambie bana.
Najua mimi ni mjinga. Sikumuuliza jina.
Mara mingi huwa unajua tu. Wewe huwa mjinga tu. Kuna siku ushai kuwa mwerevu kweli.
Acha ni acha nimcall aniambie yako jina yake by the way, hata tuongee naye.
Mimi nasikia hapa kangoma kangu unakuja. Ah, sijui umepata nini hapa.
Hello, mambo,
Poa.
uko poa? Si tunaweza meet leo tukaongea ama?
Okay, haina shida.
Vipi wewe? Eh, si pale penye tulikuwa ile siku. Sawa, lakini usikose.
Sawa.
Sawa. Wewe naye wivu ni ya nini bro?
Kaka wewe nawe mchafu fye.
Kwenda huko.
Nenda, hata mimi sitaki kuona.
Mm, kwenda uko na roho mbaya.
Nenda, toka hapa. Toka hapa.
Yaani unataka hata mimi nikuwe na demu.
Nenda, hata sitaki kuona hapa.
Kwenda huko.
Toka.
Roho mbaya, acha hata niishie.
Wewe nenda, hata sijui umekuja kupata nini hapa.
Mm. Roho mbaya tu, libaki tu roho mbaya.
Huyu kaka na yeye mchafu. Sasa sijui yeye na mademu vipi? Kaka mimi nadhani yeye muoga tu. Sasa na mimi nijiende zangu.
Na usijiulize ni kwa nini nimekaa sana bila kuja kukutembelea. Ilikuwa last week nilikuwa nakuja. Kufika tu hapa kwa barabara katikati nikanyang'anywa simu.
Eh.
So after kunyang'anywa simu siku manage kufika, nikaamua tu nirudi nyumbani.
Ah, jamani. Eh. Mtu alikuwa amekupiga. Ulikuwa umeweka kwa masikio hivi?
Nilikuwa natembea kama naongea kwa simu.
Eh. Wow.
Kastukania tu, "We madam, leta hiyo simu hapa," sasa ikabidi tu nipeane.
Oh, jamani. Eh. Huyu na Clinton Oh, sawa.
wako wazima.
Karibu.
Asante. So mimi naweza enda. Sitaki giza inipatie huku tena waninyang'anye hii katululu yangu.
Ah, jamani, tena ukapata katululu ingine. Eh.
Shangazi, wacha mimi nikuache.
Sawa.
Tutaonana.
Uwasalimie.
Sawa.
Boss. Boss. Yes.
Kijana, umemaliza kazi?
Naam boss. Kazi nimemaliza boss.
Fanya kazi vizuri. Niko na kazi mingi ya kufanya hapa ndani.
Nilikuwa naona hiyo kazi ambayo imebaki. Naona nitamalizia kesho.
Hakuna shida, hakuna shida.
Hii ni siku ya pili sijampigia Cecilia simu. Je, anafikiria nini sasa? Atadhani nilimdanganya au? Ngoja kwanza nipigie simu. Namba yake. Hello.
Hello.
Ah, mambo vipi?
Si poa sana.
Hey baby, mbona unaongea hivyo? Hapana baby, ni shughuli tu za hapa na pale ndio zilikuwa zimenishika. Sasa nimekuwa nasema aje? Vipi kama tungepanga leo tukutane hata? Si muda ni huu tu ama huu unaona vipi? Basi sawa, ngoja nikutumie location.
Sawa.
Alafu nitakuja tukutane. Natamani kukuona sana. Baby, sikutanii, nasema ukweli. Ah, basi sawa, ngoja utaona nikifika huko. Sawa, acha nitakutumia location. Haya. Huyu demu bana, ananibamba lakini acha niende zangu.
Ni muda mrefu sana sijaonana na Mbuyu. Venye bosi ametoka, nafaa nitumie hii fursa kwenda kuangalia kuonana na Mbuyu juu muda mrefu sana. Itabidi niwahi kabla bosi hajarudi.
Nitakuwa nafanya nini? Nisubiri tu pengine akufika. Mambo vipi?
Asante.
Uko poa?
Mm.
Umetembeaje lakini?
Nimetembea salama.
Umetembea salama eh?
Mm.
Ndio vizuri. Sasa mbona umekuwa umenipatia wasiwasi lakini?
Mbona mimi niko sawa?
Uko sawa kweli?
Ndio.
Ah, baby.
Niko sawa.
Basi sawa. Ah, vipi kama tungeenda nyumbani hata ukajua nyumbani?
Hamna shida.
Ah, basi ni sawa. Hebu tuende nyumbani hata ujue nyumbani napoishi mimi.
Aya. Ah. Mbuyu.
Sema aje?
Safi.
Hey, miaka mingi bana.
Nakuona. Ah, vipi mbuyu, huyu ni shemeji vipi?
Wewe naye mambo yako. Wewe ni shemeji lakini.
Shemeji mambo.
Poa sana.
Kwa mzima. Mimi naitwa Chris. Alafu huyu ni mshikaji wangu. Sasa mbuyu, nilikuwa nakuja kwako lakini naona uko hapa na mrembo.
Ah, niambie. Eh.
Itabidi niwahi nyumbani juu nimeacha bosi akiwa hayupo.
Ah, vipi kama tungeenda tu si wote? Sinaweza enda tu nyumbani. Sinakuwa nakuja nyumbani. Ila Chris, mbona umebadilika sana?
Ah, nadhani unaelewa.
Ah,
So maisha ni hivyo tu.
kwa kweli unakuambia umebadilika. Yaani hata sijaamini kama amekuwa wewe kwa kweli.
Asante.
Ah, eh.
Ila acha mimi niwahi.
Ah, basi si nitakupigia simu, tutakutana, hata nitakuja huko tutakutana.
Sawa.
Ngoja mimi nifikishe huu mrembo nyumbani.
Nashukuru. Sawa.
Kesho nitakutafuta.
Hakuna shida.
Sawa.
Sawa.
Rada ni gani kwani afiki? Kitu moja hapa.
Karibu nyumbani mke wangu.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante.
Hivi kaka, unaweza leta wifi nyumbani na hujaniambia, hiyo ni tabia gani?
Hivi dada, hiyo ni mashabi gani hiyo lakini? Eh?
Hivi nikuulize, mimi ni dada yako, kabla ufanye kitu ama maamuzi, huwezi nijulisha?
Kwa kweli dada una wivu. Yaani dada, kimekuuma nini hasa? Hmm? Huwa ni mke wangu na nampenda. Mbona hivyo sasa lakini?
Sijakataa ni mke wako na unampenda, na mimi ni wifi yangu, Lakini mbona mara ya kwanza ulikuwa unanishirikisha kwenye mambo yako?
Basi sawa dada, nimekosea. Ila sasa sikia, kuna kitu nataka nikuambie. Mimi muda sio mrefu nitakuja, nitaka kuoa, nitaka kuwa na bibi. Mbona miaka yangu pia inakataa, lakini sasa wewe na Clinton sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Nataka mtoke kwenye hii nyumba. Mbona wewe na wewe mkubwa tu, tafuta mume na wewe pia ukae kwako. Na kaka Clinton pia akirudi tu nitamwambia na yeye pia atafute mke wake aondoke. Sitaki kumuona hapa ndani. Sijui anielewa.
Sasa hivi brother ama kaka, wewe ni nani wa kunipangia? Mimi ni mkubwa, sijakataa, lakini
Ukoaje?
Poa.
Aha.
Poa.
Ya, niko poa.
By the way, hata ile siku tulimeet na sikuwa najua jina yako.
Mhm.
Si uniambie tu nijue jina yako.
Mhm. Mimi naitwa Masi.
Naitwa Clinton.
Mhm.
Basi ningependa, sijui kama unanipenda, tutakuwa kwa relationship kidogo.
Okay, haina shida.
Kuna shida?
Yeah.
By the way, ile siku, the first time I see, ulinipendeza tu, sijui ukanichanganya.
Mhm. Oh. Okay, ni sawa, haina shida.
Naweza kuambia.
Okay.
Mimi sijawahi lala nikaota ndoto eti niende nioleke. Kama utamuoa ama umemuoa, tunaishi hapa sisi sote. Na suala la Clinton kuoa, Clinton hajawahi niambia hadi ana mpenzi. Yeye mwachie tu pombe, lakini mimi achana na mimi.
Dada, umezingua. Shida yako wewe mkubwa, nielewa. Basi nielewe. Mi nimesema tu vizuri. Eh? Kwa hii nyumba mtakuwa mzigo kwangu. Ama ni vipi? Hamjui kwa mimi ndio kichwa katika hii nyumba. Nawatafutia, nafanya kila kitu ili mpate na chakula. Sasa vipi kama mke wangu atakuwa hapa na nyie pia mtakuwa hapa? Sio ni mzigo, lakini mjitafute.
Sasa hiyo mimi hainishtui ndewe wala sikio. Wewe oa, si umejipima unaweza oa, oa. Mimi naitwa Sibanduki.
Basi kuna mashamba niliachiwa na wazazi wetu na kila kitu ninacho mimi, title deed zote ninazo mimi. Sasa sikia, wewe nitakupea kipande chako cha shamba, kaka pia nitampatia kipande chake cha shamba. Mtauza hizo shamba zenu, mtafute pa kuishi. Hapa ndani nimesema na sirudii, hapa siwataki tena.
Sawa, nimeanza kukuelewa. Ungekuwa ushafanya hivyo, ungekuwa ushanipea kipande changu cha shamba jinsi unavyosema. Mimi nifanye zangu niende, si ndivyo?
Wala mimi hata sizingui. Nimesema tu vizuri, nitakupea kipande chako na cha kaka nitakupatia, ili na nyie pia mujitafute. Huyu ni mke wangu, nataka kuishi naye hapa. Mimi ndio mkubwa hapa ndani, nikisema kitu mwafaa msikie. Sasa sikia, kaka naye vile vile akirudi nitamueleza, na akizingua sasa tutaona na yeye, sitampatia shamba lake, lakini atatoka hapa ndani. Simtaki. Na nimeshapitisha, sijui unanielewa.
Nakuelewa. Na hili swala vipi tukishirikisha shangazi au pia tusimwambie?
Da, kuhusu shangazi, mbona sio kazi? Shangazi anapaswa ajue, ila mimi nimesema miaka yangu inakataa.
Miaka yangu inapita, nafaa kuwe na mke pia mimi. Eh? Sijui unanielewa.
Ni sawa.
Sasa si nimefika hapo, nitakuishia hivi kwenda nyumbani. Tutaona.
Okay, sawa.
Sasa kaka akizingua tu, akizingua tu, wewe tumeshasikizana. Lakini dada, yaani hata jina peke yake hajakueleza anaitwa nani, anatoka wapi, wewe unaanza tu kuzingua tu. Basi hata kwambie jina na yeye pia umjue. Hivi mke wangu, basi mwelezee jina lako.
Wifi, mi naitwa Cecilia.
Mi naitwa Zainabu. Karibu kwenye familia letu.
Asante.
Zainabu, huyu hapa anaitwa Cecilia, vile ambavyo amekueleza, na huyu muda si mrefu anakuja kuwa mke wangu, ila usizingue. Sawa dada?
Sawa, nishakusikia.
Basi sawa.